Muturi amekanusha madai ya kuwa na mpango wowote wa kujiuzulu kutoka serikalini, akisisitiza kuwa nia yake ni kuhakikisha kuwa serikali inawajibika. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa alipoongoza hafla ya mafunzo ya mbinu za kuboresha huduma kwa umma, Muturi ametaja kuwa ataendelea kuwajibikia majukumu yake serikalini huku akisubiri rais kumpa majibu ya barua yake ya kutotaka kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri. Waziri huyu licha ya kuwa kiongozi serikalini hakuandamana wala kupokelewa na viongozi wakuu wa usalama wala polisi katika ziara yake.
Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani. Nilitangaza kwamba nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo, kwa sababu mimi nimeyatamka hapo mbeleni mambo ambayo yanahusu utekaji nyara wa watu katika taifa letu la Kenya, na wengine kuteswa na wengine pia kupoteza maisha yao. Imekuwa janga kubwa, na nimeonelea kwamba hilo jambo ni lazima lizungumziwe katika baraza la mawaziri. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Unajua nimekuwa katika mambo ya uongozi wa nchi kwa muda mrefu. Kwa hivyo wacha tungoje tu kidogo, labda tutapata mambo mengine. Hilo jambo ni lazima lizungumziwe, lijadiliwe, tupeane njia mwafaka ya vile hayo mambo yamekuwa yakiendelea, na tujue kama kunajulikana ni kina nani wamekuwa akiyatenda na kwa nini, na watu waajibike vilivyo. Saa zingine kama tunafanya kazi za wizara, sio lazima tukue na kama county commissioners. Surely watu wako na shughuli zao.
Kwingineko, washukiwa watatu wa